Dada, ni kweli nilikuwa nimepanga kulipa kisasi dada, kulipa kisasi kwa Tereza na mzee Labani. Nilikuwa namuuliza kuhusu mustakabali wa ndoa yetu. Ni hivyo tu dada. Na ile siku nilikutana na mzee Labani, tulitoka nje ya mji kidogo kwenye ile benchi la bustanini. Nikawa namwambia nataka nilipe kisasi, lakini hata yeye alionekana kunipinga. Hakukubali kabisa mimi nilipe kisasi, lakini mimi nilikuwa nimepanga nimchome kisu Tereza. Afe tu bora ili na mimi nijisikie vizuri. Ni kweli kabisa dada, nilikuwa nimepanga hayo. Ni hivyo hivyo dada, ni hivyo kabisa, sijakudanganya.
Sasa nisikilize, nataka uchague jambo moja, nikurudishe jela au achane na hayo mambo. Ukichagua jela sasa hivi, nampigia mkuu wa gereza, anakuja kukuchukua sasa hivi. Na kama utachagua kuachana na haya mambo, unarudi kijijini, maana maisha ya mjini yamekushinda. Mimi nilijua ni mtu unayejitambua, kumbe ni mtu wa visasi. Unajua mimi nilikuwa napambana, nilikuwa nakupambania urudi kwenye nafasi yako, urudi kwenye kazi yako, lakini kumbe napambana na mtu mjinga mpumbavu ambaye hajielewi, mtu anayewaza kisasi tu. Sasa sina huruma na wewe tena, chagua mwenyewe, urudi jela sasa hivi au urudi kijijini ukasote huko, maana wewe huna shukrani kabisa, mjinga mmoja.
Dada, naomba unisamehe dada, ni shetani tu alinipitia, ni shetani huyo dada, sio mimi.
Basi mwambie shetani aliyokupitia awe mvumilivu kidogo, ukusanye nguo zako zote, kila kilicho chako hapa mjini, urudi kijijini pamoja na wewe shetani wako. Yaani hakikisha hapa mjini hawachi chawa wala kunguni wako, wote ondoka nao. Na huyo shetani mwambie akuvumilie tu ukamilishe vyote hivyo, afu muondoke. Mshenzi mmoja mpumbavu wewe. Yaani mimi napambania utimize ndoto zako, wewe unapambana ulipe kisasi, eti umchome kisu. Kumbe una roho mbaya hivyo wewe, Kumbe una roho ngumu hivyo wewe. Yaani mimi sikujua jamani nasaidia mtu aina gani. Hivi mimi ningeamua kulipa kisasi ningekutoa jela wewe. Sasa nimeelewa kwa nini wazazi wako waliamua kukuacha jela, uozee jela, wanakufahamu wewe ni shetani. Pumbavu.
Jamani, bora kabisa. Bora kabisa Mama Chiku alivyoamua kulivalia njuga hili jambo. Hakika tulikuwa tushapata tabu. Mtu mwenyewe anazuka tu kama mzimu. Na kalivyo na maneno machafu sasa jamani kamele. Acha leo kanyoshwe tu. Kakitoka humu. Najua katakuwa kana heshima kama zote. Afadhali jamani. Tutapumua wengine.
Wewe tulia, mi nakwambia nina mwanamke jembe, mwanamke ambaye akisimika hakuna mtu akuja kumng'oa. Yaani mimi hakuna mtu ananisumbua mtaani. Ikionekana mtu anataka kuniletea shida shida tu, ni kuuma Kasimu nauma waya. Mama Chiku uko wapi? Akifika Mama Chiku mambo yanakuwa shwari. Yaani hapa nakwambia nishindwe mimi tu. Na maana hata Mele nilimwambia wewe kuwa makini nisije nikamwambia Mama Chiku, akaanza ujuaji. Sasa leo nimeona hapana, wacha nimwandae ashangedele wangu aje amshughulikie. Najua atakuwa amekomesha kabisa, huu ujinga hautaonekana tena. Yaani mimi hili jembe siwezi kuliacha. Ndio maana nilikuwa nimejitoa ufahamu nikaamua kurudi tena kwa mke wangu kipenzi.
Nahitaji ufanye jambo moja. Nahitaji umalize karibia kila kitu, kila kitu ukamilishe. Mwite huyu bwana yuko hapo nje. Sihitaji kuonana naye, sihitaji kuonana naye kwa lolote lile.
Maana najua nikionana naye tukafanya biashara nikamkabidhi pesa italeta shida sana. Ataanza kujitangaza mtaani mtu aliyemuuzia. Na mimi sihitaji kwa sasa yeyote yule afahamu hii nyumba nimenunua mimi. Nahitaji ibaki kwenye maandishi peke yake mpaka pale nitakapoamua mimi mwenyewe kuitumia hii nyumba. Kama nilivyokuambieni, nyumba hii ni maalum kwa ajili ya kumpa zawadi mke wangu kipenzi. Nataka nimfanyie surprise siku yake ya kuzaliwa, asiwe anajua chochote kile. Kwa hiyo ndio maana nahitaji usiri mkubwa sana juu ya hili, na nadhani itifaki naomba zizingatiwe. Mzingatie sana itifaki nazozitaka mimi. Sio kama tumeelewana. Nikuhakikishie tu mkuu, hili jambo liko vizuri kabisa, hakuna kinachoshindikana. Mada mimi unaniamini na unaamini huduma zangu, mimi sio mbabaishaji. Mimi nikuhakikishie tu kwamba hili jambo limeisha. Muhimu, andaa majina yako matatu, tuyaandae vizuri, tukaprint kwenye karatasi ya mauziano. Baada ya hapo, kitakachobakia ni wewe kupitia taarifa na maelezo ya manunuzi na kutia saini yako. Basi hamna kitu kingine. Kitakachobakia ni kuweza kumtengenezea huyu bwana cheki yake au umuingizie kwenye akaunti yake pesa ambazo utakuwa umenunua nyumba hii. Tena wewe ni mteja mzuri ambaye umesema kwamba unahitaji kutanguliza, unatoa cash. Mimi nadhani mkuu, ili halina shida kabisa. Hapa pesa tu ndio inayozungumza. Wewe kaa utulie, mchezo huu nitamaliza mwenyewe tu, hamna tatizo. Safi sana, vizuri sana. Nahitaji kufanya kazi na watu kama wewe, watu ambao wanaweza kuambiwa wakafata kile wanachoambiwa, watu ambao wanaweza wakatunza siri za mtu ambazo hataki zifike kwa watu wengine. Nikuhakikishie kwamba kama kazi hii itaenda vizuri, tutafanya vizuri zaidi, kwa sababu nina mpango wa kufungua miradi mingi ya pembeni na familia yangu, ya pembeni na ndoa yangu. Uzuri unafahamu kile kinachoendelea upande wangu, na nikuhakikishie kwamba utakapokuwa mwaminifu na mtu mzuri, pia nitakupandishia daraja la mshahara, nitakulipa pesa nzuri tu. Kwa hiyo kazi yako itakuwa ni kuangalia miradi inaendaje, biashara zikoje, na kusimamia shughuli zote za uzalishaji wa kampuni hizo nitakazokuwa nimefungua. Sawa, hamna shida. Maliza kwanza ile la nyumba, mengine tutaonana baadaye. Utanitafuta jioni, lakini utanitumia meseji kabla ya kunipigia. Sawa? Da, kaka, hata siamini kabisa. Siamini kama ni wewe tena. Siamini na nawaza umefikaje hapani. Aisee, ni kichwa. Nimekukubali wewe ni mwamba, ni mwamba kabisa ni. Nilitegemea hautofika kwa wakati. Nilijua utapotea, lakini umefika moja kwa moja, moja kwa moja. Yaani kaka, si nisemeje tu. Furaha yangu haiwezi kuelezeka. Yaani natamani nilukeluke, nikubebe, nikuinue, nikushushe kwa furaha ndio nao tu yani. Maana nilikuwa na msongo wa mawazo balaa, ila kwa kuwa nimekuona Swaiba, kwa sasa niko huru kabisa, yani najisikia kufanya chochote kile yani. Nina raha mno, mno yani. Unauliza tena? Mimi ni mwamba kweli kweli. Mimi ni zaidi ya Triple C. Tena mwamba wa Lusaka. Mimi ndo mwenyewe sasa. Naanzaje kupotea sasa? Tena kwa mtu naye mkubali. Mimi ndo uweze kujua fulani nilionayo. Yaani ukinifunua hapa moyoni ni mafuta mafuta tu, ni makopa makopa tu. Yaani nina raha kama zote. Yaani sijui kwa sasa twende wapi tu tukakae tuzungumze. Tutafute eneo zuri, tukakae tuzungumze, tubadilishane mawazo. Nimeyakumbuka mawazo yako sana. Wewe ndio ndugu yangu, tena ndugu yangu wa damu kabisa, ndugu yangu kabisa wewe Juma, wala siwezi kukusahau hata kidogo.
Simu yake haipatikani, nyumbani pia hayupo. Katunzi, utakuwa wapi? Maneno ya kule ofisini na hii hali naiona hapa, mbona kama vinakaribiana? Mbona sielewi elewi? Hivi ni mimi au ni wivu tu wa mapenzi unanisumbua? Lakini uvumilivu ukinishinda, najua anga zako zote Katunzi, nitakufata huko huko uliko. Lakini mbona kama vinataka kuendana? Maneno niliyokuwa naambiwa na Aziza. Aziza naye nishampiga.
Hata sielewi hapa. Sielewi kabisa. Naona mapicha picha tu hapa. Ila akili za kuambiwa changanya na zako. Ngoja nione nikichanganya na za kwangu napata matokeo gani.
Mama, mama, nashindwa hata nianzie wapi. Lakini mama, naona kile unachokifanya upo sahihi. Lakini nilikuwa nakuomba jambo moja mama, kama hautojali uniruhusu walau na mimi niweze kupata muda wa kuzungumza na baba. Sio kwamba mama nakukatalia uamuzi wako, mimi nakuunga mkono, wala siwezi kupinga maamuzi yako, siwezi kuzipinga hisia zako. Lakini mama, nikuombe, unaonaje ukiniruhusu pia nikaongea na baba, basi nikaja kwako tukalizungumza tena ile kwa mara nyingine tukapata suluhu.
Ni sawa mwanangu, hiyo suluhu unayoisema isiwe ni suluhu ya kunipatanisha mimi na babako. Hata kama utaamua kumpa taarifa, mpe tu taarifa kwamba nahitaji talaka yangu. Sio eti upange utukalishe kikao mimi na babako. Hapo utakuwa unanivunjia heshima mwanangu. Ninachotaka mimi ni talaka yangu basi. Kwa hiyo kama unampa taarifa wewe mpe, lakini taarifa yenyewe mwambie tu mama anahitaji talaka na iandae. Basi, sitaki kingine mwanangu. Nadhani tumeelewana.
Ndiyo mama, nimeshakuelewa. Wala mimi nilivyosema niongee na baba haimaanishi kwamba nataka nitengeneze mazingira ya kulazimisha wewe na baba mrudiane tena pamoja. Sina maana hiyo mama, kwani naheshimu sana maamuzi yako, naheshimu kile unachokizungumza, kama vile mama unavyoheshimu maamuzi yangu, mama unavyonithamini, lazima na mimi nithamini kile unachotaka nikufanyie. Lengo langu nilihitaji nimpe baba taarifa, nione anaipokeaje, lakini pia alifahamu hili ili ajipange kukupa talaka yako. Sijamaanisha kwamba niwapatanishe. Wewe mama ni mtu mzima, umeamua kufika ukomo wa ndoa hii, wala mimi siwezi kukupinga mamangu kipenzi. Shoga yangu, maisha yenyewe mafupi haya, utajibanabana mpaka lini? Akishakupa tu pesa yako, akikupa tu pesa yako, akikukabidhi pa, yani unajiachia, unakula unachokitaka, unakunywa unavyotaka. Yani pesa za talaka hizi huwa hazihitaji eti mambo mengi mengi sana, mara uweke malengo gani, si vitu gani gani hizo, utazeeka mapema. Kwani kujiachia, klabu kwa kwenda mbele, vinywaji kwa kwenda mbele, pamba kali nini, fashion zote hapa mjini unakuwa ni wewe wewe, kioo kioo. Wewe mwenyewe utaona, mbona watu watakuja wenyewe tu. Tena watakuja wanaume matajiri zaidi ya hao. Lakini ili waje lazima wakuone unakula pesa zako, unakula bia, unakula nini, mambo kama yote. Si unajua shosti tena eh?
Ehe, shoga yangu, hicho ndio nakupendea. Si nilikuwa nimejichanganya sasa. Nikaenda kwa mwanamke mmoja, akafika akaanza kunishauri. Sasa hiyo pesa nunua shamba kubwa, nunua nyumba ndogo ndogo, alafu uwe mjasiriamali, uanze kutengeneza batiki, sabuni. Nikasema ehe, hapa nimepatikana. Hapa nimekutana na maziwa mgando. Yaani yule hana mawazo mazuri. Yaani mawazo yake. Nikasema ama kweli hapa nimekutana na maziwa mgando yaliyoganda vizuri kabisa wala hata hayana maji. Yaani nilichoka rafiki yangu, nilichoka. Eti uanze na kufuga kuku, mbuzi, kondoo, bata. Yaani shoga yangu, nakwambia leo nilipatikana huko. Yaani alikuwa hajui tu anavyonikera moyoni. Yaani nilikuwa nasema Mungu wangu, nimepotea njia gani hii? Hii njia mbona sijawahi kuipita jamani, tangia mimi nimekuwa.
Yaani shoga yangu, nimekutana na makubwa mwenzio. Hebu nipe pole kwanza. He, batiki? Ufugaji wa kuku? Ujinga gani huo shosti? Madada wa mjini kabisa, eti ufuge kuku, utengeneze batiki. He, huo ujinga unauweza? Hizo kazi wanafanya wajane. Shosti, wejiachie, kunywa, vaa, jirushe, nenda unakotaka shosti yangu. Haya ndo maisha ya wadada wa mjini. Shoga, we ni mjane kwani hadi ufanya hayo yote? Shoga yangu nakuuliza, we ni mjane? Aka wewe, hebu nitueleze mikosi hapa mimi. Naanzeje kwanza mimi kufuga batiki? Kufuga kuku naanzeje kwa mfano? Jamani. He. Mimi shamba langu liko mjini, eti ninunue shamba. Nimekuwa mkulima sasa mimi kumbe. Hafu nianze kutengeneza batiki na sabuni ndio nianze kuweka kichwani au? Hiyo watu wengine jamani. Sina nakwambia hivi shogangu, nilipotea njia, afu hiyo njia sijai kuipita. Tangia nilikuwa nimezaliwa sijai kuipita. Yaani kuna watu wengine jamani sijui wana mawazo gani. Kama huwezi kumshauri mtu si unaacha tu. Shoga yangu, siwezi huo upumbavu hata siku moja. Mimi ni mtoto mbichi, tena bado na makaratasi. Kila mtu ananiangalia mimi. Naanzaje kuwaza vitu vya kipuzi kama hivyo? Mshenzi huyu. Akafie mbele na mawazo yake ya kipumbavu. Atakuwa ni Teleza eti? Teleza ndo amemwita Mama Chiku. Au Mzee Labani. Mzee Labani ameamua kumuita Mama Chiku. Ameamua kumpigia simu. Hakika leo amenikomesha. Na lile akili zake huwa hazieleweki. Anaweza akanivunja hata shingo. Ni bora tu nijirudie zangu nyumbani. Hakika maisha ya mjini yamenishinda. Hivi vitu vya mjini mi siwezi kabisa. Nirudi tu kijijini. Lakini basi tu jamani, basi. Sina cha kufanya. Sina neno kwa hili. Na lilivyosema likivaa sura ya mbuzi na tabia za king'ombe. Mama Chiku sio mtu huyu. Huyu ni dume jike huyu. Shemeji, kumbuka, kufanya kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndiyo kosa shemeji. Samehe 7 mara 70 shemeji. Ukisamehe hata Mungu pia anakusamehe na wewe. Shemeji yangu, ni sawa kabisa dadangu Juliet alikosea. Aliteleza akaangukia kwenye mikono ya tapeli. Hilo hata mimi sikatai shemeji, lakini ametambua makosa yake. Anakupenda sana wewe. Shemeji, msamehe dada yangu. Kumbuka hata tunavyoheshimiana shemeji. Basi fanya kwa ajili yangu shemeji. Sasa hivi Juliet hali halali. Kutwa nzima analia, anakulilia wewe shemeji. Sasa ametambua makosa yake na anakupenda sana wewe shemeji. Amini hilo, Juliet anakupenda kutoka moyoni na anajuta kwa kukufanyia makosa. Msamehe shemeji.
Shemeji, kwa moyo gani ndio nao mimi? Sina moyo wa kiasi hicho. Sina moyo wa jiwe. Nina moyo wa nyama na damu. Moyo ambao ukifanyiwa vituko na maudhi unaumia, unaumia tena sana. Leo unaniambia kwamba nirudi kwa Juliet. Juliet anateseka kuhusu mimi, wakati Juliet mwenyewe kwa kinywa chake alisema kwamba mimi ndio chanzo cha kuonekana sio mwaminifu kwenye mahusiano yake na Katunzi. Tena siku moja tumekaa hapa hapa, alinitukana kama mbwa, alinifukuza, hakutaka hata kuniona. Aliniambia tena nikome, nisithubutu hata kumtafuta kwenye simu. Alidiriki hata kubadilisha namba ya simu ili nisimsumbue. Nililia sana. Baba yangu ni shahidi. Baba yangu ni mtu ambaye amenitia nguvu sana. Leo unaniambia nirudi kwa Juliet? Hapana, hata kama ni dawa sio hivyo shemeji. Ushauri wangu tu, ushauri wangu, ushauri ni bure. Mwambie apambane na hali yake, mwambie ajaribu kuyasuluhisha yeye na Katunzi wamalize tofauti zao. Alafu Mkumbushe kwamba mambo ya ndoa ni kuvumiliana, ni kuvumiliana tu. Mwenzako akikukosea unasamehe, maisha yanaenda. Asimhukumu Katunzi kwa kosa moja. Kama wamekuwa hawaelewani na Katunzi, wayasuluhishe, waende kwa washenga wao, waende kwa wazazi, kwa ndugu na jamaa, yaishe, waendelee na maisha yao. Lakini mimi kurudi kwake siwezi. Siwezi kurudiana na Juliet hata kwa dawa. Mwambie apambane na hali yake, abebe mzigo wake mpaka atakapofika mwisho wa safari yake. Sihitaji hata kulisikia jina lake, sihitaji hata kuiona sura yake. Mwambie namchukia, aliniumiza sana, alinifanya kachukia wanawake wote.
Wow, chombo ya Nshomile, chombo ya Nshomile, piskali ya Nshomile kwenye ubora wake imeng'aa jamani, sio kwa kupendeza huko mke wangu kipenzi. Angalia jamani, kaushungi kalivyokutoa. Oh, umekuwa na stara nzuri, yaani leo umevutia kuliko siku zote. Sichoki kukutazama jamani. Naomba niambie designer wako ni nani? Nataka nimjue designer wako ni nani. Aisee, umewaka mtoto melemeta, yaani unanivutia jamani. Enjo wangu. Tafadhali nikumbatie basi kipenzi, maana sio kwa uzuri huo jamani, unanirusha roho mwenzio. Nakupenda, nakupenda enjo wangu, umependeza.
Asante, na uzuri unachangia mume wangu, au unaonaje?
Wao, pisi yake mimi. Oh jamani, pisi yake Nshomile, wacha nilinge. Leo sintokubali tule chakula cha jioni nyumbani, lazima tutoke, tutoke enjo wangu, tukapate vilaji kidogo. Umenivutia sana, umenifurahisha siku ya leo. Naahidi leo nitalala vizuri, naamini siku yangu imeniendea vizuri. Umenipa furaha na ustahili. Baada ya kutoka kazini, nyumbani nimekuta mambo moto moto hadi raha jamani. Sitamani hata kwenda kazini, sema ni shida tu. Najiuliza nikienda na kuacha mtoto mzuri kama wewe, na kuacha na nani jamani, enjo wangu. Aise, leo umewaka jamani, umewaka vya kuwaka mke wangu kipenzi.
Usijali mume wangu. Picha kamili iko chumbani, hiyo ni trailer tu. Mume wangu kipenzi, pole sana jamani. Pole kwa majukumu ya hapa na pale. Najua umechoka sana. Karibu sana nyumbani. Karibu kwenye ufalme wako mume wangu. Vipi kipenzi, umefanikiwa lile jukumu lililokuwa limekupeleka? Kuna matumaini kweli?
Ya, matumaini yapo na tushafanya karibia kila kitu. Nimekutana mwanasheria, tumeweza zungumza na amenipa mwongozo mzuri sana, lakini pia kanisisitiza namna ya kufanya, kashauri tuweze kuweka maandishi ili tuweze kuepuka migogoro yapo baadaye. Naamini kila kitu kitakuwa sawa, wala hata usijali. Tukishamaliza, ameniambia nisiweze fanya malipo, nisiweze mpea pesa pasina kuwa na maandishi wala evidence yoyote ile ya sheria. Na mimi nimeona hili jambo liko mzuri sana na yafaa sasa next week nilimaliza kabisa niweze kumpea pesa yake pindi tu tutakapomaliza kuitengeneza mikataba na karatasi zetu kutoka kwa mwanasheria. Jambo litaenda vizuri, tutaishi kwa amani, tutakuwa huru na kila kitu kitaisha. Itabaki hadithi tu kipenzi. Nakupenda sana.
Nafurahi kusikia hivyo. Tutakuwa huru sasa. Tutaondoa changamoto zote za Ana. Maana Ana, hapana jamani. Mume wangu, yaani umenifurahisha sana leo jamani. Je wangu.
Nashukuru sana. Nakupenda sana mume wangu jamani. Ila mama, unavyoona wewe ni sawa kweli kuomba talaka kwa uzee wote ule? Mimi bwana naona swala kama alipo sawa. Hivyo fikiria, wanaweza kuwa hata na umri miaka 70, 80. Hebu fikiria mama ameweza kuvumilia miaka 40 tuseme, na hapo tumezipunguza miaka 40. Leo uje uombe talaka mwishoni mwishoni kweli? Mimi bwana naona mama Kamila alipo sawa. Naona kama ni fedheha mama. Awe mama unasemaje? Unasemaje mama kwa hili? Mwanangu Sofia, wewe unasema tu haujayajua maudhi ya wanaume kwa sababu wewe umebahatika kuwa na Kazora. Kwani Kazora hayuko hivyo, na ndio maana hata unaongea hivyo. Kazora ni mwanaume bora kabisa. Kwanza kabisa ni mwanaume wa kipekee Kazora. Mimi binafsi mwanangu nampongeza sana mama Kazora kwa uamuzi aliofanya. Baba Kazora nafikiri ni wa kuchezea? Ana maudhi huyo. Anajua kufedhehesha huyo. Kwanza nakumbuka mimi alivyokuja kuniwashia moto kwangu, nisingejisimamia, angenifanyia vitu vibaya sana. Yule sio mtu jamani. Yaani mimi nampongeza sana kwa uamuzi aliofanya. Yaani mama Kazora hakika ni jeshi la mtu mmoja. Ila kwenyewe kwa kweli siwezi kubisha. Huyu baba mkwe wangu ni mtihani sana. Yaani Mungu atusamee tu kwa kweli kama tutakuwa tunasengenya, lakini tunasema haya kujifunza tu kitu fulani. Yaani baba Kazora sitaki hata nikumbuke jamani alionifanyia mimi. Lakini mama, sikutaka kukuambia chanzo cha haya matatizo yote, chanzo cha mimi mama kulazwa hospitali, chanzo cha mimi mama kumpoteza mwanangu ni baba Kazora, ni baba mkwe wangu. Kwa kweli ana mitihani mikubwa sana. Ni kweli mama, nimekumbuka. Mama Kazora amevumilia mengi. Baba Kazora hapana. Hapana kabisa jamani. Yaani mama, kuna wakati nikifikiria ninawaza sana, ila basi tu. Nilikuwa najiandaa kupokea mtoto. Tulikuwa tumeshaandaa vitu vingi sana. Tulikuwa tumeandaa vitu vingi mama kwa ajili ya mtoto wetu. Lakini baba mkwe ndo anakuwa sababu ya mtoto huyo kutokuwepo, ya mtoto huyo kupoteza maisha. Mama, inauma sana. Inauma sana mama. Lakini ndo hivyo, hakuna namna. Mama, lakini yote tisa, tusa tukasema tu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Nisikufuru sana mama, lakini naumia mimi kama mwanadamu, naumia sana mama. Na kama unavyojua mama, furaha ya ndoa ni mtoto. Mtoto mama alikuwa anakuja kabisa, lakini baba mkwe. Basi binti yangu, pole, pole sana binti yangu. Najua maumivu unayoyapitia. Hakuna kitu kinachouma kama kumpoteza mtoto. Ulikuwa unajiandaa, ndio hivyo. Lakini binti yangu, usiwaze sana hayo. Hakika hata Mungu hakupanga wewe upate mtoto, kumbuka hilo. Usikufuru binti yangu. Nafahamu pia unayoyapitia, nafahamu kila kitu binti yangu. Lakini basi kuwa na subira. Usiseme hivyo. Mipango ya Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu akipanga jambo, hakuna mwanadamu wa kuweza kulipangua. Ukiamini hilo binti yangu, maumivu yatapungua. Usimwaze sana baba mkwe wako. Umeelewa binti yangu? Umeelewa kipenzi changu? Lakini